You are reading something out for me. Yeah.
Hapa ni hadithi hapa hivi ya Henry Desagu hapa anasema there's a Nairobi lady who has been ordered by Milimani Small Claims Court to pay her boyfriend 23,750 after he sent alimtumia pesa
Yes. What for? Yes.
after he sent him 3,000 to pay for a taxi to attend the man's birthday party.
Yeah.
But the lady did not show up.
Alituma fare.
Instead, she switched off her phone.
Guy.
Very good. Ili iwe funzo.
Yeah.
So huyu jamaa akaoneshana M-Pesa statement na WhatsApp.
Yes.
Akimuprepare. Akatuma pesa and she never showed up.
And so wait, like amekula fare sasa, simu imezimwa.
Yes. So atamupatia 3,000 plus interest ya 750 and a further 20,000 in damages for emotional anguish he went through. That lady has been detained awaiting payment of the damages by her family.
Guy. Guy. Seriously.
Unajua mtu akikutumia pesa ukuje ile expectations na press up anaanza kujifanyia na wewe unazima simu.
Yeah.
Eh? Emotional anguish. You know, boy child amekuwa akisuffer for a very long time.
That's a very, very interesting story, by the way. And I need to even read more about it. Eh? But it's the truth. A lot of men wanakuliwa fare. Surely. Ladies, let me ask you a question this morning. Why do you do it?
Sasa unazima simu ndio tufanye aje, tusaidiane aje?
Yeah. If you know you're not going to show up, why are you obtaining money from with false pretense?
Na kula fare sio kutuma fare. Kuna vitu mingi sana.
Yeah.
Jamaa analipa bill. Wanaume wengi sana najua amenunua sofa set hii Nairobi na microwave ambaye hawajaichemushiwa chakula.
Yeah.
The things men are doing in this city of gaining nothing. Na mama yako anakuitisha pesa unasema huna kitu kwa M-Pesa. Eh?
That's true. That's very true.
But ili iwe funzo.
Ladies, I want to find out. Let me ask you, why do you chop a man's money and you know you're not going to show up?
Yeah.
There's nothing you're going to give him.
Hata when you show up unakuja na three of your friends.
Yeah.
Ambao wanakula ni kama wako na tenda.
Yeah.
Na mnasema we are going.
And also, gentlemen, but ushawai kuliwa fare.
Hawa hawezi sema ni nani hajakuliwa fare hapa hii Nairobi, hata wale wagumu.
Eh.
Hata kama accountant anaweza kuliwa. Ni kunyamaza, watu wamenyamaza hapa.
It's 0711 046 105. That's my number. I want to find out, by the way, has a woman chopped your money proper with no return on investment?
You need to ask them if they know what men go through with the expectations.
The expectations they have. Guy.
By the time akwambia ukuje na akutumie, do you know we jamaa umemweka kwa kona gani? Expectations. Do they know ama wanafikiria kwa nini amekutumia?
Ebu let them tell us. 0711 046 105. That's my number. You can also find us on Twitter at Mike Mondo 1 at Classic105Kenya with the hashtag MainaAndKingangi.
Amekulipia deni, alafu akwambia ukuje. Ehe.
Alafu usikuje.
I put my feelings.
Our morning conversation today. Oh my God, this story is so, so hilarious. And by the way, as Mwalimu says, ikue funzo. A Nairobi lady, she's been ordered by Milimani Small Claims Court to pay her boyfriend 23,750 after he sent him 3,000 bob to pay for a taxi to attend the man's birthday party. But the lady did not show up and instead switched off her phone. Eh? So now she's been told by the court, refund the money, the 3,000 bob plus interest and 750 of 750 rather, and a further 20,000 in damages for the emotional anguish she went through. Ladies, do you people understand that when you're being sent for that money, this person expects something in return? Eh? Ama you think we just give out the money just like that?
You know, we need to discuss about that tomorrow.
Yes.
Yes.
In fact, today I need to find out whether ushawai kuliwa fare. I've had so many stories of men who have educated women, taken them to school.
Yes.
Akalipa fees.
Hiyo ndio nonsense ingine kubwa sana utawahi sikia duniani.
Akisha graduate hivi, amekutoka.
Of course. Of course.
Guy.
Ati of course.
What were you investing? Wacha asomeshwe na wazazi wake. Wewe unaingilia hapo kwa nini?
Actually, that's true. Men, why are you paying for girls' fees? Eh?
Hata kutoka, you are not communicating. You are not in the same level.
Yes. Wewe na kadigri kako umempeleka huko, umemsomesha mpaka masters, akakutoka.
Yeah. Yeah. Ah, utaachwa.
Yeah?
And don't complain.
0711
Don't complain.
0711 046105 is the number. Also on Twitter, find us at Mike Mondo 1 at Classic105Kenya.
Unasomesha mpaka relatives wake, sister zake, nini, we sawa.
Eh? And then akishamaliza anakutoka.
Don't complain.
Guy, ushawai kuliwa fare? Go to find out. And ladies, by the way, why do you do it?
Good morning, Mike.
Good morning.
Piga kutoka Mombasa.
Eh, naongea na mimi.
Haya, sasa kuna jamaa wangu hapa, boy wangu.
Eh.
Pata mrembo Nairobi. Akamwambia basi njoo Mombasa. Lakini Mombasa ni mbali, nitakuja na nini, ni train? Usikuje na train. Mimi niko na pesa. Chukua ndege.
Eh.
Enda pale Wilson, chukua ndege fasta fasta, dakika 15 sio 45 sio Mombasa. Jamaa akatuma 12K. 12,000.
Yes.
Kidogo kidogo jamaa ananiambia shatuma anakuja.
Skyward.
Kidogo kidogo blue tick.
Ah!
Ah.
Umefika wapi?
Eh.
Kidogo kidogo block.
Ah!
Jamani.
Mashallah.
Ah, huyo taua mzee huyo.
Salama.
Unamuza
Ndio baadaye jamaa ananionyesha message. Bro, kuna dem nimetumia fare kuje. Tumetuma, nikamuuliza umetuma fare? Wa wapi? Nairobi. Bro, hiyo inaitwa kula fare.
Mashallah.
Ushaliwa fare wewe.
Na hajawahi kuja huyo mwanamke mpaka leo hivi leo.
Mpaka leo hajawahi kumuona, hata profile picture yake ilipotea.
Aya.
Na akamblock.
Wallahi, wallahi.
Na akamblock.
Akablock na kila kitu, mpaka simu yake haingii, kila kitu. Nikamwambia bro, hiyo ni skuli. Hiyo inaitwa kula fare.
Na ise yaudhi sana.
Kama hiyo ndio ujue leo, siku nyingine inaitwa kula fare. Ushaingiwa skuli, sawa?
Aya.
Jamaa alisikitika wiki nzima kuli bwana, 12,000.
Yaudhi. Maudhi.
Hawafanyi vizuri, especially wanawake wa Nairobi bwana.
Ah.
Aya.
Wajuaji.
Haya, siku njema, salimia mwalimu.
Siku njema. Amesalimika.
Yai.
Guy, ati he bought an air ticket. Sent the money.
Anasema anaenda Wilson kupanda iFly ama Skyward.
Sahi.
Saa hii utamuona kama sio ni Safari Link.
45 minutes.
Umetuma 12,000.
Eh.
Eh?
Sahi hata wewe umeanza kuoga ukimbie pia huko Mombasa International.
Kuoga ama ni press up umekuwa ukipiga na hey. Uko kwa beach.
Eh?
Ukisema anytime now, hata akichelewa sana juu ndege ni 40.
Anytime. Eh.
Achukuliwe siku hizi Mombasa siku hizi ni mara moja.
Uber pale. One time.
Any hotel kwenda north.
Yes.
So give or take 1 hour. Hata akichelewa sana. Jam ya pale Kengeleni ongeza hata 30.
Eh. Eh.
So 1 hour 30 anafaa kuwa amefika hotelini. Eh?
Block.
Ana block. Haki ya nani? Eh? Na anazima simu. Ah.
Has this ever happened to you? It's what we want to find out this morning.
Very painful.
0711 046 105.
It's very painful.
Kana kauchungu fulani.
Sana.
Eh? Talk to us, eh? That song talks about these situations, actually. Yeah? Have you seen this story of the lady who has been ordered by a Milimani Small Claims Court to pay her boyfriend 23,750 after he sent 3,000 to pay for a taxi to attend the man's birthday party? But the fellow did not show up, or rather the lady did not show up. Instead, she switched off her phone. Unatuma message blue ticks. Ukijaribu kupiga tu tu, samahani, nambari ya mteja uliopiga hapatikani kwa sasa. Unajaribu kutuma kuangalia kidogo kidogo, unaona hata profile picture imebadilika. Imewekwa block hapo ya ukweli. Has this ever happened to you, gentlemen? Yeah, talk to me. 0711 046 105.
Mi wacha sasa nikwambie hii mambo ya fare. Unaona, mimi sijui ni kubahatika, nakuanga na bahati ama ni shida inakuanga nini Mike na hawa watu. Mi nimetuma fare, msichana amekaa after miezi 2 tena ndiye ananikumbuka niko. Naona tu mtu amejileta mwenyewe.
She came after 2 months.
Yeah, after 2 months she came alone and then I worked the things out, nikalipa fare yangu.
Eh.
Yeah, fare yangu si unajua lazima ilipo, Mike.
Guy.
Akaenda amekaa huko, amekuja amenitafuta tena after miezi 2.
Guy. Na ushakulwa tena.
Eh, nimeshaikuliwa tena.
Oh yes, so thank you.
Haya.
Classic105. Hello.
Mike,
Yes, good morning.
umeenda kuongea naye simu ikaniambia sitasikiza.
Eh.
Sasa tunasema aje? What about fare?
Ushawai kuliwa?
Wewe wacha nikuambie. Sisi kama wanaume Stingy Association hatutoi pesa, hatutumi fare.
Mnafanyanga nini?
Si wakuje mguu, si wakuje wakiparara, si watakuja kujikamulia huko mbele. Mafuta ya remi siko, mafuta ya remi siko, but fare, fare sisi hatutumi.
Eh.
We dhao tatu.
Yes.
Siwezi tuma, siwezi. Na nikituma akose kukuja, na mtafuta mpaka mali huko.
Yes. Okay.
Anirudishie pesa yangu. Wewe, pesa isichezwe nayo.
Sawa sawa. Mwalimu.
Yes.
Stingy Men Association wamesema them they don't send fare. Kuja vile uko. Umeparara hivyo hivyo. Tembea na mguu.
Atalipa akikuona.
Oh, yeah. By the way, have you ever been kuluad? A woman chops your money serious with no return on investment. And like Mwalimu is saying, there's a expectation men have.
Unaona wazee wote wamekufa hapa hivi Nairobi. Umemwambia unakuja, you don't show up. Eh?
And if you show up, you're showing up with a whole harem of women.
Hapana, sasa mzee umempromise unakuja, anakunywa kadawa, akijitayarisha.
Yeah.
Unazima simu.
Guy. Yeah? Keep calling on 0711 046 105. Has this ever happened to you? You sent the money, you spent money on this person expecting a return on investment, then it didn't happen. Did not materialize.
Feel.
Basi tu. By the way, I'm dedicating this song to every man who has been kuliwa fare, by the way. Ndio Mbosso yuaimba pale yasema bana yafanya kusudi kuniumiza. Eh? Simu blue tiki. It's what we're talking about today, whether or not your fare has ever been kuluad. Listen to this story from a gentleman here on Twitter saying he sent 4 G's, yeah, to a lady to come to Kisumu. They agreed to meet at Signature Club. She arrived, called me, and when I got to the club, she was with another dude. She said, meet my boyfriend. Alafu can introduce Mimi as the classmate.
Ya nani?
Character development.
Eh?
Ndio hiyo. Hiyo ndio hiyo. There's even this one here is telling me, eh?
Akachukua lift akashuka.
Yeah.
Signature ilikuwa juu, eh?
Ricky Derrick saying, Mike, mi yangu ilikuliwa ikakulika. Eh? Niliambiwa ati gari haipiti hapo, ati pale amefika ndio mwisho, so nitume za Uber. I'm still waiting for her to arrive till today.
Akatuma za Uber.
Akatuma zingine za Uber. Hajafika mpaka leo. Ushaikuliwa fare? It's what we're talking about this morning. 0711 046 105. Talk to me.
Michael.
Good morning.
Morning too.
Yes, how are you?
Nicholas speaking from Eldoret.
Yes, talk to me.
About the Kula fare, I once sent some money to a lady from Uganda, but she didn't show up.
Wait, she was in Uganda?
Yeah.
And you sent her money to come to Kenya?
Hey.
Yeah.
Na kukuja.
One thing I know, they'll pay for them.
One day they'll pay.
Yeah.
How will you find her?
It might not be to me, but the same will happen to them.
Huh?
But they will not think that they have paid in another way.
Guy.
Hey, you tried it. From Uganda.
Banange. Good morning.
Good morning, brother.
Ongea na mimi.
Oh, sasa nyinyi mnasema nini huko? Hello.
Yes, nakusikia.
Sisi wenye tuko huku campus ndio tunaumia bwana.
What happened?
Now it happened, una dem anakuambia anakuja, and then unajua comrade venye maisha huku ni ngumu.
Maisha ya comrade ni ngumu kweli.
Ya, unakunywanga kahawa. Sasa hiyo siku anakuja, angalau unanunua kayogurt na maziwa. And then to make the matter worse, unaenda unapimisha kanyama. And then unamtumia fare ya 2K. Then all of a sudden anakuambia, "Babe, tumeambiwa twende class na lecturer."
Guy.
My friend, wacha nikuambie ile kipigo mtu anapigwa. Na hata nyumba umeomba jirani.
Guy.
Ile chakula yote umepika inabidi upeane kwa ploti.
Wa?
Ni kubaya, ni kubaya huku. Mimi nimekuliwa mara kama tatu.
Na bado unatumanga fare?
Sasa si nilisoma na yangu.
Haya. Sawa sawa.
Ndio maana unasikia siku hizi kunaambiwa after God fear women.
Okay.
Yeah, good day brother.
Good day.
Salimia mwalimu sana.
Amesalimika.
Haya, asante.
Yaani unakuliwa mara tatu.
Na atakuliwa tena.
Na atakuliwa tena.
That one never learns.
Na kuna mwingine ametumanisha msichana atoke Uganda akuje Kenya. And she's never shown up. Oh my word. Has this ever happened to you? Ebu give us a call 0711 046 105. Have you ever been kulwa fare?
All the entertainment.
In the meantime, I want you to give us your final thoughts on our morning conversation. We're talking about whether or not ushai kuliwa fare. It happens a lot. There's a gentleman, in fact, who has taken a lady to court and he's won. After alikuliwa fare ya 3,000 bob, alishinda kesi. The judge ordered that lady to pay him in damages. Yeah? 23,750. Yeah? Has this ever happened to you? Whereby you sent money to a woman expecting her to come over and she didn't come. Yeah, by the way, kwanza alizima simu akakublock na akakusahau. Talk to me.
Good morning, MainaAndKingangi.
Good morning.
Yes, this is Mumo Shah again.
Yes.
Now, I want to tell you a story. We happened to be out in Naivasha with a friend of mine.
Yes.
We had gone for a children's home affair. So we are there and everyone has got someone of their own. And this friend of mine, akaona, I know these guys, kila mtu ako na nini, I'll call someone from Nairobi to come to Naivasha.
Yes.
So akapigia dem fulani, I think walikuwa wamemeet Tida. There's this site. Akapigia dem akaongea. Tena akamtumia 10 Gs, akaambia dem, ni aje, si uchukue hata kama ni taxi or something that will bring you faster. It was around in the night hours hivi. And so they agreed na dem akasema okay fine, nakam. So akamanage this chick akamanage huyu jamaa for like 30 minutes, tushatoka, tumefika wapi, throughout tuko happy. Like 1 hour jamaa akakuwa convinced dem anakama. All of a sudden the chick went to mteja. And this guy was not convinced. Akatuambia hapana, huyu dem namjua hawezi kosa kuja. Ah, nini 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 nini, dem akakosa kuja. And now the guy starts getting frustrated. So juu ya hiyo frustration akachukua kitu ingine ilikuwa tu hapo, hizi vitu zina, these things that become beautiful as you get high. And then in the morning he wakes up and he's like, what did I do? So because ni dem ajui na yuko sure about the whole story, akamtuma P2. Jamaa vile alienda kuchukua P2 akaletea dem, akapata dem ametoka ashaenda. Na kwanza amemsanya ile do kidogo alikuwa nayo kwa mfuko.
Aya.
The worst part, huyu jamaa sasa vile out of your frustration ajui vile kulienda, akameza ile P2 yeye mwenyewe.
Kali.
I'm telling you, these things bwana, these girls zile vitu wanapitisha wanaume huku nje. Ah, devastating. But I'm happy that there is this small claims court that you can go and file a case against those people who have eaten your fare.
Aya.
Yeah, na watakurudishia or the court will stand in for you. Otherwise, kukuliwa fare it's a daily thing. We have zoead bwana.
Sawa sawa.
Kama hujakuliwa fare, sijui hata nitakwambia aje. King'ang'i amekuliwa fare 3 times. Wacha.
Yeah, kabisa.
All right, man, that's it. Have a good day.
Okay, you too.
All right.
Hmm?
And why do we, but even men, we are becoming silly. Why don't we ever learn? Kwa umekuliwa mara moja, mbona unataka kukuliwa mara ya pili na ya tatu?
Hata haina.
Eh?
The best way to enjoy your day.